Venye uko hivi saizi uko at least uko better than you when you compare the last.
Hey, sahi I'm better. So the only part that I don't know ni hapo pa if I can conceive, I'm productive. That's the only part yenye sijafanya practical.
Sasa utafute mtu ujaribu.
No, like daktari aliniambia ati kwa hiyo industry yao, so let me talk, hiyo aliniambia industry yao kuna venye wanaangalia ati kuangalia kama anaweza pata mimba, hata anaweza tumia toothpick.
Alisema hivyo?
Imagine ati just toothpick, aniambia wewe uko ready to go.
Daktari alisema hivyo? Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kitoo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kitoo Smart KE TV team and the Kitoo Smart KE TV family. Tumetembea kidogo. Tumeweza kutembelea Becky ambapo maeneo yenye tuko kwa Becky. So watu wengi wamekuwa wakiniuliza, how is Becky going? Becky anaendelea aje? Becky ako namna gani? But kuna some people you promised Becky something and you didn't send. Mpaka saa hii. Becky, kuna mwenye alikupromise atakulipia nyumba, hakuwahi ongea.
Mi hata
Mwingine akasema sijui atakufanyia nini, hakuwahi fanya. They went silent and mute.
Yeah.
Yeah, na nikawaambia ukipromise mtu kitu fanya, ama hata tuma ujumbe useme labda si kumake, ndio mimi naweza kuja niambie Becky. So anyway, tuko hapa tumekuja kuona Becky. Becky has been sick for a long time. Amekuwa na shida ya ugonjwa inaitwaje?
Fibroids.
Fibroids,
Mara tena niliambiwa tena ni endometriosis tena.
Yeah. So before that you can create for fans kwanza. Kuja kwa muda.
Hey, sasa ni mafans nimewamiss sana. But nilikuwa nimepotea kidogo. Nilikuwa sisikii poa though nimepokea matibabu of late, but sahii napokea nafuu kidogo na very soon you'll be seeing me more frequently.
So Becky, tumekuja hapa kwa Becky sababu there is one of our fans aliweza kututuma tuweze kutafuta daktari aweze kutibu Becky. The doctor came, aliplay part yake, aliweza kutibu Becky na akasema bado kama mambo itakuwa sawa, Becky ataweza kupata nafuu. Anaweza kusimamia Becky na 1 2 3, labda angependa kufungua kazi Becky afanye. So Becky, saizi after wenye ulitibiwa na daktari, saizi unaendeleaje kama nikipenda kuuliza?
Sahii unaona hata ukiona kuna unaona hii tight nimevaa, singevaa iko inanitoshea. Nimeona at least kuna mabadiliko. Alafu pia though kuna pia hizo dawa pia ziko na side effects hizo, unajua sijaizoea hizo madawa za kienyeji.
Kienyeji, yeah.
Zimefanya unapata allergy ya macho. Alafu pia kuna ile natapika.
Oh, unatapika.
Siwezi kunywa hiyo dawa kama sijakula. Hiyo ni Alafu pia unapata nikienda kukunywa nimefuta nimekula hiyo ukali inazidi, inabidi tu na puke.
So lazima ukule ndo ukunywe hizo dawa. Una puke.
But sasa inabidi tu nijikaze na kuwa na sukari kwa mkono ama glucose ni hivi nalamba once.
Ukinini unalamba. But Becky, elewa kila dawa lazima wanaandikanga hapo kula ndo umeze dawa.
Lakini
Hakuna dawa ijai andikwa ati meza dawa ndo ukule. Kila dawa nasemanga meza, kula, kaa 15 minutes ama hata 30. Mostly 15 to 30. Ndo uweze kutumia dawa.
Hata ikuwe hiyo as long as chakula iko kwa hiyo tumbo. Alafu ujue kitoo hapa nilikuwa nimeelezea daktari niko na shida ya ulcers. Unaona, so daktari alikuja akaniambia kenye atafanya atanipea dosi ya kwanza. Aone venye itaperform na venye itakubaliana na mwili yangu kwanza, ndio tujue ni aje. Juu pia kuna dawa aliniongezea akaniambia itakusaidia na hiyo ulcers. Juu kuna dawa huwezi kunywa juu nini ina affect nini, iko na acid mingi sana tumbo yangu. So unapata dawa ni mingi. Alafu zinaenda zinakimya kwa tumbo hivi. Unaona? So inapata daktari akaniambia kama niko hivyo nimeze kila dawa after 30 minutes. At least moja ikuwe imefanya kazi.
After 30 minutes. Ndo usikue weak zaidi.
Nisikuwe weak na tena nisimess hiyo part ya ulcers. Unaona?
Usimess part ya ulcers.
Yeah.
So far venye uko hivi saizi uko at least uko better than you when you compare the last.
Hey, sahi I'm better. So the only part that I don't know ni hapo pa if I can conceive, I'm productive. That's the only part yenye sijafanya practical.
Sasa utafute mtu ujaribu.
No, like we mtu.
Tafuta mtu ujaribu. You don't know if you are productive.
I don't know.
Hata wanasemanga gari ikipelekwa garage lazima huyo mtu aingie aliwashe. Labda tuite daktari ajaribu kuliwasha tuone.
Ah, daktari aliniambia Ati kwa hiyo industry yao, so let me talk hiyo aliniambia industry yao kuna venye wanaangalia ati kuangalia kama anaweza pata mimba, hata anaweza tumia toothpick.
Alisema hivyo?
Imagine ati just toothpick, aniambia wewe uko ready to go.
Daktari alisema hivyo?
Aliniambia hivyo, so but niko
Wewe unaamini ile ya toothpick?
Unajua anaweza sema anything kunipea hope.
Kukupea hopes.
Eh, sasa nikamwambia next time tukimaliza dosi yote we'll do it.
Wewe na daktari?
Tutafanya, yes. No, si ile hiyo ya toothpick hiyo.
Unajua mwenyewe umesema yeye, we will do it.
Hapana, hapana.
Tutafanya na wewe. So mtafanya na mtajaribu toothpick.
Hapana. Sasa hiyo toothpick si ndio nilikuwa inanifikiria sasa atafanya aje?
Ndo ajue kama uko na unaweza pata mimba.
Sasa hiyo ndio, but nikasema sita focus sana na hiyo, acha ni focus na hii yenye inanisaidia. Eh, yeye afanye yake.
So lakini Okay, wewe ukiwa sawa utaweza kujaribu uone so kama unaweza pata mtoto ama huwezi pata mtoto, si ni kweli?
Hiyo ni lazima eh. Sasa sijui nitajua aje.
Ukiona uniambie nikutafutie mtu.
Alafu
Na still akasema uniambie kitu kinakusumbua maisha yako, yani ni nini labda kinakusumbua, nini kiko kigumu kwako kwa sasa?
Aya, unajua kuna saa, unaona hii ugonjwa nilisikia ati kuna mahali inafikanga una lose nini nguvu kwa mwili. Kuna saa nilikuwa naona blackout, mi sijui kama ni dawa ama ni nini. So ni ngumu sana kupata kazi. So nilikuwa nasema at least nipate tu mahali naweza jishikilia. Unaona pia hizo ulcers zinaletwa na kufikiria. Sasa ni at least nipate tu mahali naweza jishikilia, napata ka salary hata kama si mingi. Nijue tu rent, food na vitu zingine kadhalika ziko catered for. Unajua at least hata nitaheal haraka.
Uta nini? Okay, so okay, hii nyumba unalipanga pesa ngapi?
Hii nyumba hiyo nalipanga hata ni 45.
So saa hii umelipa?
Sijalipa.
Au umekuwa msick, si ndio?
Hata niko na arrears. We.
Okay, so mwenye anataka kulipia Becky nyumba, anyone, namba yangu iko pale. Ukituma walai pesa, mimi nitakuja hapa tushoot video Becky. Na ukituma pesa ya kuja kulipia Becky nyumba, comment pale. Tumesema bado una watch video ukiwa umetulia tulia, unaweka hii TV yako, una watch.
Natulianga, eh.
So kama uko na kitu ya kusupport Becky, anyone, Becky sasa hayuko kazi. Becky mpaka sasa hajaipata kazi kulingana na ile condition yenye amekuwa nayo. But madam mwenye alikuwa ametuma daktari akuja akutibu aliniambia ukiendelea kupata nafuu anaweza jua venye anaweza fungua kazi hapa Kenya, si eti akufungulie kazi. Hivyo ndio alisema.
Oh, yani kwa nimehandlia kazi yake.
Wewe uhandle hiyo kazi at the end of the month, hautakosa kitu kidogo.
Oh. Unamtumia.
Mtakuwa wawili, hautakuwa peke yako, alisema hivyo. So kutakuwa na mtu mwingine na wewe. So at the end of the month hautakosa kasalary kakulipa nyumba, kufanya shopping, kusimamia bla bla. Sheila sasa umeniambia ametoka.
Eh, Sheila ameenda hustle zake huko.
Amekuwa ametoka, anarudi.
Hata ni yeye tumekuwa ananisaidia hapa na pale chakula, imagine imefika hadi ni mtoto ananipea chakula jamani.
Yeah. So mama akaniambia he will be there for you kama utapona, umwambie umepona, aone you can do something, atajaribu kwa uwezo wake. Hivyo ndo aliniambia. Atafungua kazi na atakuweka kwa hiyo kazi. Na akaniambia nisikuambie labda kazi ni yako. Yeye atakuandika.
Ni sawa, haina shida yeye.
Umenisikiza? So at the end of the month pia anapata kitu, pia wewe unapata kitu.
Na tu agree.
Yeah, mna agree na yeye, mtaelewana venye kazi itakuwa and you will do everything on that, Becky.
Oh.
So Becky, bado kuna watu wanakukumbuka pale.
I will.
Si wewe kuwa mgonjwa haimaanishi ati ni nini. Wewe unasema sijui daktari dose, sijui mambo na daktari, ukasema sema kuna dawa yafaa uongezewe, hivyo ndio ulikuwa umeniambia.
Eh, aliniambia kuna faa lakini na yeye hata kama ni kidogo tu ya kuonesha kazi yenye amefanya, hiyo ya pili itabidi tuoneshe effort ya kulipa.
So mi ndaongea na yeye nimwambie iko hivi na hivi na hivi, na daktari Becky ameniambia inafaa kuwa hivi, ndo tuone kama atajaribu maybe kusimamia pale ama ku sort out the other one. So my question is, so saizi venye uko Becky, saizi venye uko we mwenyewe, kuna kazi yenye unaweza kufanya ama bado uko tu chini, labda kazi za nyumba ndogo ndogo ama bado uko tu chini?
Ah, nafanya hapa naenda ina depend na hiyo siku iko aje. Eh, kuna saa kwanza tuseme for example, unaona sasa nimekwambia sina food zinatosha. Unapata hizo dawa ni strong, unafaa ukule kitu kama ugali. Sina. Sasa ile time na afford mchele, ile siku na afford kama tuseme ni kamchele ama kachapo, sina hiyo nguvu ya kufanya kazi.
Una unga. Kufanya kazi.
'Cause hiyo dawa ina demand.
Sababu ya hiyo inaitwanga Dawa ina demand energy, a lot of energy.
Ina demand a lot of Yes.
So utapata inaitwanga aje ile ya kushaga food inaitwa aje?
Tunaita na Kikuyu.
Mnaita aje kwa Kikuyu? Kwa Kizungu inaitwa aje? Hii ya kushaga food inaitwanga aje? Process ya ku food digestion.
Yeah, hiyo digestion,
Unaona digestion pia inataka nguvu yake, so unapata uko weak.
Weak. Kwanza inaniconsume.
But in short, so ni huyu madam ajue daktari amefanya kazi iko sawa ama bado.
Alafu dizzy.
Cause aliniambia daktari akuje, these other things tuongee kama daktari amekutibu.
Aya, okay, for me nikimpea majibu na mwili venye nasikia, kitambo before nipatane na daktari, I used to nilikuwa naumwa na hii waist yote na hadi mgongo uchungu yote inakuja, so nilikuwa na hii line yote. Alafu side moja ya hapa nilikuwa nasikia we singetembea na hii mguu ya left. But after daktari amekuja nimesikia comfort, alafu kuna time ulikuwa unaenda choo unasikia kiupepo ni kama hivi unasikia tu tumbo, sijui mwanamke ataelewa, unasikia tu kuna kitu tu.
Uchungu. Tumbo iko flat, unasikia tu hewa.
So far hata sahii nikipress hivi I feel some changes. Na hata kuna kikitu kilikuwa hapa nasikia ni kama mawe, sisikii tena. Hata nikifanya hivi alafu nilikuwa na press hivi nasikia kauchungu ka sharp.
Kauchungu.
Sahii iko poa. Hata sahii naweza inama.
Sahii iko poa. Okay. So Becky, before we continue ama labda tuendelee na tu kwa kupea dakika moja ama mbili. Huyu auntie sijajua anaitwa jina ni nani. Jina yake inanipotea potea, lakini anatoka Tanzania. Labda uko na kitu tu ya kumwambia wewe mwenyewe kulingana na ile plan zenye ameplan mbele yako na labda kenye amekufanyia. Labda uko tu na kitu ya kumwambia, unaweza mwambia aje? So mwambia tukimalizia labda. Sitaki tukae sana, tukupee time.
Haya, Msamaria mwema, sikujui na lakini wewe unanijua, but mimi naweza furahia sana na Mungu akubariki sana kwa kunifikiria kwa hiyo njia yenyewe unanifikiria nayo, na Mungu akuonekanie, akubariki na akupatie. Na trust me, kenye naweza kuambia, if at all umenichagua mimi nikusimamie kama ni hiyo kazi, I won't fail you. Trust me, I won't fail you because nimepitia mengi sana na hiyo ni kama opportunity comes once in a while, so just know I'll do my best kusustain everything that yenye tuta agree on. Na pia hapo kwa matibabu, God akubariki sana na azidi kukubariki juu si wengi wanaweza kuwa na roho kama hiyo yako. Wewe ni kama malaika kwangu juu hatuko related in any way, but uko na ile roho ya kujiamulia unaweza saidia mtu fulani. Hiyo ni kama maombi yamejibiwa through wewe. Ile maombi naombanga kila siku ni kama Mungu amekupitia wewe. Ubarikiwe sana na naweza tamani tena tukionana na tuongee, na pia like I believe Kito ni mama, si ndio? Yeah, so naweza furahia nikiwa na mama pili mwenye naweza ita mam, na I hope tutaendelea poa na sitakufail. That one I can promise. Yeah, I won't fail you.
So you won't fail her. So my people, I think tumefika kwa Becky, na Becky she was one of us kwa wenye hawakujua Becky, and I think Becky ukiwa fiti, labda before mama akuweke kwa kitu ulikuwa, I think utarudi tufanye fanye mambo na wewe kidogo.
Yeah, true.
Unaweza kuja cause tulikuwa timu mzuri, lakini venye ugonjwa ilikuja ikakuweka chini tukapoteleana. Most of people have been there asking every now and then, oh Kito, sijui Becky alienda aje, tuambie Becky alienda aje. Okay, that is how sai Becky venye ako. Na I think mmeona Becky nyinyi wenyewe. Tuwe sema Becky ako kwa hii condition, na hata nyewe wenyewe mkiona si hayuko sawa. Unaona venye macho inakaa parts of nini, unaona macho ziko red nini. Becky si venye ako venye alikuwa, kwa sababu amekuwa mgonjwa.
Yeah.
So if you have been there na umekuwa ukiuliza Becky, I think this is the condition of Becky for now, na I think mmeona venye Becky yako. So mi sina lingine, mi nitasema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Mam, penye uko from Tanzania, now unajua mwenyewe penye uko. I know maybe labda Mungu amekuonekania, uonekanie kwa Becky. Na labda Becky akiwa sawa venye ulipromise that umetuma daktari akuje amtibu, kusimamia kila kitu, na Becky akiwa sawa ni wewe tena bado utaweza kumfungulia kazi, kufungua kazi na umwandika asiweze teseka. Pia itakuwa kitu kizuri sana kulingana na uamuzi wako, because most of them they promise but they don't do.
They don't deliver.
They don't deliver. Wengi wamepromise Becky sana, wengine hata sahi Becky anasema hata tu mtu alipie Becky nyumba walai. Hebu mtu alipie tu Becky nyumba.
Hata kama ni nusu.
Hata kama ni nusu tu, hata 2500 ni nusu.
It's okay.
Si ndio? Mtu tu alipie Becky nyumba 2500, hiyo ni nusu. Sema tu unalipa 5000.
Yeah, true, 'cause kuna token, yeah.
Ukiweka stima na maji, token, hivyo. Sema tu analipa 5000. So anyone outside there want to support Becky, Becky she's here and she's still alive. Na kitu amesema,
I'll be back with more, more fire.
Yes, ana smile, ana smile.
Zile maprank mzingoje.
Na tena ameweza kusema anataka kujaribu kaa atapata mtoto.
Hapa wewe Kito, tuachane hiyo story. Hebu tuachane hiyo story ya kupata mtoto.
Tuachane na hiyo story. So mimi nimesema thank you manze, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV.
Mungu azidi kuwabariki. Labda uko na kitu ya kumalizia nisikufungie nje.
Mi naweza tu kuambia wewe, nime appreciate kukuja na pia kung'ang'ana hiyo behind the camera, the way you are unafanya, Unajaribu Pia kunifikia hapa na pale.
Najaribu. Asante.
Naweza kuambia tu ubarikiwe na pia kushikilia Shilar. Nilimwona kuna time kwa mna work na yeye. I do appreciate that so much. Na God abariki kazi yako na uendelee na hiyo roho tu kabisa kabisa. Na mtu asikukue moyo ama nini wa nini, just focus.
I will focus, Becky.
Yes.
So thank you pia kwa advice yako, nimeshukuru, nimesema asante. Pia Mungu azidi kukubariki na Mungu atakufanya utapona, na tunatarajia huu mwaka utajaribu na upate mtoto.
Nitajaribu. Aki naomba tu pia nipate mwanaume mwenye hatutasumbuana, mwenye atanielewa. Like hata niuliza past yangu bla bla bla. Yani atakuja tu, yeah, I just mwenye tu ako na goals kazi yenye nataka.
Na upate mtoto. So let's expect Becky aweze kupata mtoto. Daktari wetu tu mmoja na alikuwa amekuwa akimtibu na saizi Becky ako kwa hii condition na tunajua sahii Becky ako fit. Ni mtoto atajaribu apate venye tumekuwa tukisema. So mimi sina lingine, nimesema asante na Becky amerequest sana kama mtu anaweza tu msupport kumlipia nyumba. Unaweza tu mlipia ama mfanyie shopping pia aweze kupata ka shopping kadogo. But still tunarudisha shukran kwa auntie tukisema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you have something to comment, you can comment down there at Kitoo Smart KE TV, utuambie we mwenyewe Becky afanye aje, ama kama uko na kazi unaweza pigia Becky simu akuja aweze kupata kazi. Simi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.